Asante sana, shukuru.
Moja. Mdumbu. Mdumbu. Mdumbu.
Oya vipi?
Sawa, kama ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida, basi samahani.
Ile samahani.
Hivi huyu ndugu yangu Mdumbu kweli nimemkuta?
Hapana, huyo hajamkuta. Huyu bwana ana siku ya pili leo hajaonekana.
Siku ya pili hajarudi.
Ana siku ya pili leo hajarudi.
Anakuwa amekwenda.
Sijajua katika mzigo wake, ila jaribu kumtafuta kwenye simu.
Ila mpaka nafika hapo ndugu yangu, nyumbani kwake. Nimemtafuta sana yeye. Lakini simu yake haipatikani kabisa.
Cha kushauri ndugu yangu, jaribu kwenda, ukirudi unaweza ukamkuta.
Basi sawa. Ila kama tutakutana mimi na yeye, tutamuelekeza basi ndugu yako Ntimbo wa Majambo amefika.
Wewe na shida.
Haya. Sawa.
Lakini shemeji, unajua mimi najiuliza lakini sipati majibu. Wewe ulikuwa wapi kipindi dada anazikwa?
Kiukweli wewe acha tutara. Siku ambayo anakufa Birigita, mimi nilikuwa naye na hiyo siku kwangu ndio ilikuwa mbaya sana. Kiukweli nimeshindwa kuhudhuria mazishi ya Birigita kwa sababu hiyo siku hata mimi mwenyewe nilitekwa. Na watu ambao walioniteka ni kundi lake la Pande.
Pande?
Ndio. Pande ni mtu mbaya sana, tofauti na hata unavyodhani. Lakini mimi naamini huu tena sio muda wa kumzungumzia Pande. Ninachokuomba Tara, ninaomba unipeleke hata mahala alipozikwa Birigita niweze kupafahamu ili nishuhudie tu hata kaburi lake.
Sasa kwa nini Pande afanye hivyo?
Pande ana jirasi sana na mimi. Lakini kama nilivyokuambia kwa awali, nisingependa tuendelee kumzungumzia Pande. Ila ninachohitaji kwa wakati huu, nipeleke nipafahamu wapi alipozikwa Birigita.
Basi sawa, ngoja mimi nikajiandae nikupeleke.
Nitashukuru sana Tara.
Auntie, kule mjini kuna dada yake rafiki yangu aliniambia nimtafutie msichana wa kazi au la nimuulizie kwako wewe, sijui anaweza kupata.
Kupata anaweza akapata. Ila sasa sio wa kukurupuka. Anatakiwa yani tuchunguze sana msichana. Kwa sababu hata huku kijijini wasichana wengi washajanjaruka.
Okay, basi nakuachia wewe, wewe ndio utaangalia kila kitu. Kama utampata msichana mzuri basi utaniambia, nitaondoka naye.
Sawa, kikubwa tu awe na subira. Yaani akitaka kukurupuka tu msichana bila msichana, baadaye atakuja kunilaumu.
Okay, nakusikiliza wewe.
Sawa.
Ninatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga. Ninatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga.
Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga.
Ndugu yangu, una siku ya tatu leo mimi naye hatujaonana. Lakini nikijaribu kukupigia simu yako, simu yako haipatikani kabisa. Ulikuwa wapi?
Ndugu yangu, majanga tu.
Majanga? Yeye pia.
Unajua juzi mimi nilikuwa niko na Birigita. Tulikuwa tu katika sehemu zetu za starehe majira ya usiku. Lakini wakati tunarudi tuko njiani, walitokea watu ambao kikweli hakuna mtu ambaye aliweza kuwafahamu. Walitokea nyuma yetu na ghafla wakatuvamia. Sana sana walikuwa na nia sana na mimi ninavyoonyesha. Walinivuta sana. Na Birigita alijitahidi sana kuwazuia wale watu wasiondoke na mimi. Lakini kama unavyojua, mwanamke hana uwezo wa kuwazuia wanaume. Jimbo, wakati Birigita anahangaika kunizuia mimi nisiondoke na wale watu, wale watu walitoa bastola na wakampiga risasi Birigita mbele ya macho yao. Birigita amekufa Jimbo.
Eh?
Kufa. Ndio. Na sio kufa tu peke yake. Na hata kuzikwa. Ameshazikwa Birigita. Hayo ndio majanga ambayo amenikuta mimi ndugu yangu. Na hata hivi vile tunaongea imekuwa kama bahati. Vinginevyo hata mimi pia ningekuwa tayari nimeshakufa.
Dumu, pole sana. Sijajua hayo. Na mbaya zaidi moyo wangu jinsi unavyoniuma kufa kwa Birigita. Anakufa Birigita pasina mimi mwenyewe kujua. Mbali na kufa tu, anazikwa pasipo mimi mwenyewe kushiriki. Ila mdomo, inaweza ikawa nafasi nyingine tena kwako.
Una maana gani kusema hivyo?
Kuwa Birigita tayari ameshakufa. Ni vema tu ukimkubalia alitu ombi lake. Naomba tusamehe.
Mami.
Oh, safi wema.
Vipi? Wema. Yaani bora hata tulivyokutana.
We.
Yule shangazi yangu nilikuwa anakuja kila wakati kuomba kwako simu.
Eh.
Amekuja.
We.
Haki ya Mungu tena.
Usiniambie.
Ya Mungu tena. Yaani nina furaha wewe.
Kwanza nikupe hongera.
Asante.
Hongera.
Nashukuru sana mpenzi wangu. Sasa alipofika alifikia huko mjini kwa marafiki zake.
Unaona? Sasa wale marafiki zake, dada yake na rafiki yake, amemwomba anakuja huku kwangu amtafutie msichana wa kazi. Unaona? Sasa nikaa nimeangalia angalia, nikaa nimeenda kwa yule manani hapo nani hapo hapo bondeni hapo. Akaniambia mwanake anataka kumuozesha. Sasa hapa nawaza nitampata wapi?
Na hapa kijijini kumekuwa na usumbufu na wasichana.
Dada.
Ila umejaribu kwa huyu bibi Semeni hapo?
Ah, sawa. Si kwa huyu bibi huyu hapa chini hapa.
Huyo huyo.
Ila ni kweli. Mkumbuka yule bibi ana mjukuu mmoja hivi.
Na yule mjukuu wake katulia sana. Tofauti na wasichana hapa vijijini.
Sana.
Na ana nidhamu zake haswa.
Yaani ni kweli yule msichana, ni msichana tabia nzuri. Asante kwa kunikumbusha.
Ila wewe nenda kajaribu. Kama itashindikana basi mimi pale nyumbani kwangu nina dadangu mtoto wa mamangu mkubwa. Kwa hiyo nitajaribu kuzungumza naye, kama atakubali basi mimi nitakupa majibu.
Sawa. Basi nashukuru mpenzi wangu.
Haya sawa.
Haya basi ngoja niende hapo gengeni. Nikitoka gengeni nimpitilize moja kwa moja kwa Bi Hussein. Nikitoka kule majibu nitakayopata mimi nitapita kuja kuambia.
Basi sawa.
Haya, nashukuru rafiki yangu.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Letu, hapa ndipo nilipumzika mama yangu, na kwa kuwa nimekubali kuwa na wewe, ilipaswa lazima mimi nifike hapa. Mama, najua umelala kwa miaka mingi sana, ila nadhani ninachokiongea utakuwa unanisikia. Mama, nimekuja kukuomba na kutaka radhi zako, kwani kwa miaka mingi sana nilikuwa ninaishi na maneno yako mama, nilikuwa ninaishi na misimamo yako mama, wala sikutaka kukupinga katika maisha yangu. Nafahamu mama, yupo mwanamke ambaye ulimpenda sana na ukamridhia katika nafsi yako, lakini mama, huyo mwanamke ambaye ulikuwa umempenda naye pia amekufuata huko ulipo. Katika hali ya kibinadamu siwezi kuishi mpweke siku zote za mama. Hivyo basi, nafsi yangu kwa sasa nimeamua kuwa na huyu msichana ambaye unamuona mbele yako. Nahitaji baraka zako mama, ukunjiwe nafsi yako, uridhie mimi kuwa na huyu binti na umpende kama ulivyompenda yule wa kwanza. Ni mwanamke ambaye ana malengo makubwa sana na mimi kwa sasa. Kuna mengi ambayo tumeyapanga. Tafadhali mama, naomba baraka zako niwe na huyu msichana, na pia mimi nazidi kukuombea Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi huko uliko. Amin. Nafikiri hili ndio lilikuwa kubwa, na mama atakubariki katika hili.
Ndugu zangu, nimewaiteni hapa ili niweze kuwashukuru. Sasa Dada Masha, nafurahi sana kwa uwepo wako dada yangu. Najua bila wewe mimi si kitu. Nafurahi pia kwa kazi kubwa uliofanya. Mimi leo niko na mzima.
Usijali,
Kaka Niki,
Na
nashukuru kwanza kwa wema wako. Ndio umeniuguza toka nikiwa naumwa mpaka leo nimepona. Pia kwa kutokuwa mchoyo kwa namba ya mgonjwa. Nashukuru.
Usipunguza hiyo ni na kuhusu mambo mengine tuko kwa
Jimbo majambo.
Na
Nakushukuru pia. Najua kazi yako.
si baba.
Una mama, una baya. Mpenzi wangu,
Naam.
kuwa nakupenda. Pia na waahidi watu wote hapa waliokuwepo hapa. Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu na vinginevyo.
Mimi niseme nashukuru kwa surprise. Sikutegemea. Lakini niseme na mimi pia nisamehe sana kwa yale yote yalikuwa yamepita. Ila yote kwa yote nimefungua kwa sauti ya mapenzi dhidi yako. Nakupenda pia kama wewe ambavyo unanipenda mimi. Niseme nami pia nitakulinda vile vile.
Asante.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibuni sana.
Asante. Za hapa.
Salama, karibuni.
Ndo nimekuja shoga yangu.
Ah. Sasa karibuni.
Wala hata tuingie ndani, tukae hapa hapa ndani joto.
Ah, sawa.
Haya. Sasa shoga yangu. Mimi ndo nimekuja bwana. Nimeenda kule kwa Bisimeni. Kusema kweli yule binti nimemkuta. Lakini sasa yule binti ana shida ya kiafya, anaumwa.
Wewe.
Sasa pale nishafeli.
No, pole.
Kwa nikaona ngoja tu nije na Mlekwa mwenyewe. Vipi kuhusu upande wako tulivyoongea?
Kwangu hakuna shida. Mradi muhusika ni yupo, basi ngoja nimuite mje kuzungumza naye.
Basi asante, itakuwa vizuri. Lakini si ulishamdokeza kidogo?
Nimeongea naye.
Basi Mungu atufanyie wepesi.
Oliva! Oliva!
Abe.
Njoo mara moja.
Ninatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga. Ninatamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga.